Naitwa Dr. David Raymond Mwenesano, ni mkurugenzi wa tiba na huduma za kitaalamu, Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Ya hivi karibuni tarehe 17 Disemba 2024 Mfuko wa Taifa Bima ya Afya ulizindua vifurushi vipya vya bima ya afya na kusitisha au kuviondoa vifurushi vile vya mwanzo ambavyo vilikuwa vinajulikana kama Najali, Wekeza na Timiza. Vifurushi hivi vya Najali, Wekeza na Timiza kwa sasa havitakuwepo tena na badala yake mfuko utakuwa na vifurushi vipya ambavyo ni Ngorongoro na Serengeti. Na kwa kufanya hivyo manake mfuko uliangalia vifurushi vilivyopita vya awali vya Najali, Wekeza na Timiza na kuona mapungufu yaliyopo kwenye vitita hivyo na kuamua kutengeneza kuja na vifurushi vipya ambavyo vina huduma nyingi zaidi. Na vile vile tulichokifanya hasa ni kuangalia huduma zilizokuwa zinakosekana kwenye vifurushi vile vya awali, na zaidi tulijikita kwa kuangalia pia magonjwa ambayo yanawasumbua Watanzania. Kwa Kiingereza wanasema burden of diseases. Tuliangalia magonjwa yanayowasumbua Watanzania katika kutengeneza vifurushi hivi vipya vya Ngorongoro na Serengeti. Tuliangalia pia uhatarishi, maanake kuna magonjwa mengi yanayosumbua, lakini kuna mengine ni yanahatarisha maisha. Kwa hiyo tuliangalia pia na uhatarishi au severity of disease na katika kuhakikisha kwamba tunakuja na vitita ambavyo vitajibu maswali ya mwanzo na kutoa nafasi kubwa kwa Watanzania kuenjoy huduma za bima ya afya. Lakini pia tuliangalia upatikanaji wa huduma nchini na maendeleo ambayo yamefikiwa mpaka sasa katika utoaji wa huduma na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita na kuja na vifurushi vyenye idadi kubwa ya huduma. Na kubwa lingine ambalo tumeliangalia, tumeangalia magonjwa yale ambayo wananchi wa Tanzania wanatumia fedha nyingi katika kupata huduma. Wengine wanauza mbuzi, wengine wanauza ng'ombe, wengine nyumba, wengine mpaka magari ili tuweze kugharamia matibabu. Na hizi zote tumeangalia kumwepusha mwananchi ili asiende kwenye umaskini ambao kutokana na huduma za afya. Sasa baada ya kuangalia hii ni watajie sasa nini kipo kwenye huduma gani ambazo tumeziweka kwenye vifurushi hivi vya Ngorongoro na Serengeti. Nikianza na kifurushi cha Ngorongoro. Kifurushi cha Ngorongoro kina huduma 445, na katika hizi huduma 445 zilizopo katika kifurushi cha Ngorongoro tumeangalia vile ambavyo havikuwepo mwanzoni. Kwa mfano, kwa sasa tunajua Watanzania wengi wanasumbuliwa na magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya dawa ambazo zinapatikana kwenye kifurushi cha Ngorongoro ukilinganisha na vifurushi vile vya awali vya Najali, Wekeza na Timiza. Tumeongeza idadi ya dawa zinazotibu magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases. Yaani hapo unaweza kukuta dawa za kisukari, dawa za pressure zimeongezeka pia. Lakini pia kwa upande wa dawa za kansa au saratani ambazo awali hazikuwepo kabisa kwenye kitita cha Najali, Wekeza na Timiza, sasa hivi tumeziongeza dawa hizi, lakini tumejikita kwenye eneo moja. Watanzania lazima tukubaliane kwamba haya magonjwa mengine yanaweza unaweza ukayazuia kabla hujayapata au ukafanya kitu kinaitwa uchunguzi wa mapema na ikajulikana mapema, na magonjwa kama ya saratani yakijulikana mapema huwa yanapona. Kwa hiyo tulichokifanya kwenye kifurushi cha Ngorongoro ni kuhakikisha kwamba tunaweka msisitizo kwenye upatikanaji wa huduma ambazo zinasaidia kufanya kugundua mapema magonjwa haya ya saratani, na baada ya kugundua tumeweka pia huduma za upasuaji. Kansa nyingi au saratani nyingi, ukianzia saratani ya tezi dume, saratani ya mlango wa kizazi, cervical cancer, saratani ya Na hizi saratani zingine zinazosumbua wananchi zote mapema, ikigundulika mapema, dawa yake kubwa ni upasuaji pamoja na radiation, radiotherapy, au wakati mwingine kunakuwa na chemotherapy kama added inaongezwa. Kwa hiyo sisi tumeangalia hiyo, tumeangalia zaidi, tumejikita kwenye kuangalia ku early diagnosis, kugundua mapema, lakini pia na kuyatibu mapema. Kwa kweli kwenye kitita hiki cha Ngorongoro hamna nafasi ya mtu kuchelewa kugundua ugonjwa. Nafasi ya kuchelewa kugundua saratani au ugonjwa usioambukiza kwa kweli hatujaweka. Tumeweka huduma ambazo mtu anaweza akagundulika mapema na akapata matibabu ya mapema. Nitoe wito kwa Watanzania kupima afya zetu mara kwa mara na kuhakikisha kwamba tunajua afya zetu. Ikiwezekana kila mwaka uweze kugundua mapema, kufanya medical check up ambayo itapelekea kugundua tatizo liko wapi mapema na kupata matibabu. Tumeona kwa uzoefu katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, wanachama wengi na wanufaika wengi walikuwa wanakuja wakiwa na stage 4 ya saratani. Sasa ukija na ile stage ya mwisho kabisa ya ugonjwa, kinachofanyika pale ni dawa, unapewa dawa ndio, wakati mwingine dawa hizi zinakupelekea, zinakusukuma zaidi kwenda kufika mwisho wa maisha yako badala ya kukusaidia. Kwa hiyo vitita hivi vimejikita zaidi kwenye prevention pamoja na curative. Kuprevent, kugundua mapema na kutibu. Hicho ndio tulichokifanya. Matibabu yanapatikana. Na kingine ambacho tumeangalia ambapo hakikuwepo kwenye vitita vya Najali Wekeza na Timiza ni swala la magonjwa ya moyo. Kwa mfano, magonjwa ya moyo haya mengine kwamba mtu anaweza akampata pasipo yeye mwenyewe kufahamu. Unaweza ukajikuta unapata wanaita heart attack, mshtuko wa moyo, heart attack. Alafu ghafla moyo unashindwa kufanya kazi kwa sababu hiza kuna kitu kimeenda kuziba ile mishipa ya damu ya moyo. Labda inaweza ni kuwa ni blood clots, kidonge kibuja cha damu kimeenda kimeziba mahali au chochote tu kinaweza, au futa fulani likatoka likaenda likaziba kwenye mshipa wa damu unaosambaza moyo na ukapata mshtuko wa moyo au heart attack, au kwa kitaalamu tunaita myocardial infarction, acute myocardial infarction. Sasa hii hazikuwepo kwenye kitita cha Najali Wekeza na Timiza. Sasa tumeweka kwamba angalau huyu Mtanzania au mwanachama wetu ambaye atakuwa na kitita hiki aweze kupata hii huduma. Kwa kama kuna mahali ambapo huduma inapatikana, unaweza ukaenda na ukaonyesha kadi yako ukapata hii huduma kama ukipata tatizo hilo, na ukapona, ukaendelea na maisha yako, ukaendelea kufanya shughuli za ujenzi wa taifa. Lakini vile vile pia tumeangalia upatikanaji wa dawa. Kama nilivyosema hapo awali, dawa ni nyingi zimeongezeka na huduma ni nyingi zimeongezeka, na zaidi ya hizo nilizosema kama 445, ambazo zote tunategemea kwamba huduma hizi mwananchi akizipata au mwanachama akizipata, basi zinaweza zikamsaidia kuimarisha afya yake. Lakini nisisitize ndugu zangu kwamba katika kipindi cha miaka 20 iliyopita tumeiangalia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tumeona jinsi ulivyokuwa unakwenda, na sasa tumeamua tujikite kwenye kuzuia, prevention, na curative, kutibu magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza. Magonjwa hayo ni kama sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pumu, ya mfumo wa upumuaji pamoja na mfumo wa chakula na magonjwa ya saratani ambayo nimeyataja. Haya magonjwa yote unaweza ukayazuia mapema, lakini hata kama ikikupata, ikijulikana mapema, unaweza ukatibiwa na ukapona. Hicho ni kwa upande wa kitita cha kifurushi cha Ngorongoro. Ukija nizungumzie upande wa kifurushi cha Serengeti. Kifurushi cha Serengeti chenyewe kina huduma zaidi ya 1815 na ni kifurushi ambacho kimesheheni huduma zaidi kuliko cha Ngorongoro. Na vile vile katika kifurushi cha Serengeti tumejitahidi pia kufuata principles zile zile ambazo tumefanya kwa Ngorongoro, kuangalia magonjwa yanayosumbua wa Tanzania, kuangalia magonjwa yanayoleta uhatarishi mpaka vifo, yani morbidity and mortality. Lakini tumeangalia magonjwa pia yanayompeleka mwanachama au mwananchi kwenye Umaskini na kujaribu kumuokoa kwenye janga hilo la umaskini. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tumeweka huduma zote kama nilivyosema 1815 ambazo nyingi kati ya hizo. Sasa hapa nilisema kwamba huduma za tulijikita zaidi kwenye kuprevent, yani kuzuia na kufanya kugundua mapema, vipimo ili uweze kugundua mapema na kutibu. Kwa upande wa kifurushi cha Serengeti chenye kinaenda zaidi especially kwa magonjwa kama ya saratani. Tulichokifanya pamoja na kwamba tumesisitiza pia prevention, yani kuzuia, lakini early diagnosis iko pale pia, yani kupata vipimo vya kujua magonjwa haya mapema na kutibu. Lakini tumeweka dawa nyingi zaidi za saratani katika kitita hiki cha Serengeti. Lakini pia tumeweka wigo mpana pia kwenye eneo la dawa za moyo, eneo la dawa za kisukari na dawa zingine za magonjwa mbalimbali, kwa hiyo unazipata kwa wingi. Lakini pia kuna huduma, kwa mfano vitita vya Najali, Wekeza na Timiza vilikuwa na huduma za endoscopies, kwa mfano kama OGD pamoja na colonoscopy kugundua magonjwa ya mfumo wa chakula. Hizi hazikuwepo lakini sasa zipo. Kwa hiyo nazo zinaweza kusaidia kugundua magonjwa haya kwa mapema zaidi. Vitita vyote viwili Serengeti na Ngorongoro vina CT scan pamoja na MRI. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mapema zaidi unaweza ukajikuta labda umepata shida unahitaji kutumia MRI au CT scan, basi kwenye vipita hivi unapata. Kitita cha Serengeti, labda niwaambie wanachama au wananchi ni kwamba kina huduma nyingi zaidi. Eneo la huduma za upasuaji wa moyo. Ukiangalia katika kitita cha Ngorongoro tumeweka huduma na emergency, kama unapozungumzia cardiac emergencies. Nimezungumzia hapa ugonjwa wa mshtuko wa moyo, heart attack, kwamba pale tumeweka. Lakini sasa ukija kwa upande wa Serengeti, ukiacha heart attack ambayo tumeweka matibabu yake kwa kutumia cath lab na ambazo zimeshafungwa karibia maeneo mengi, Dodoma hapa Benjamin Mkapa, JKCI pale ipo na maeneo mengine ambapo wamefunga hizi cath lab na wananchi wengi wanaweza kupata hizi huduma kwa sasa. Kwa na sisi tumeziconsider. Kwenye kifurushi cha Serengeti, ukiacha hiyo ya huduma za cath lab ambazo zimeingizwa kwenye hichi kitita, lakini pia tumeweka huduma zingine tulizoziweka ni upasuaji wa moyo. Kwenye shida za valve tumeweka kama ni ile milango inayoruhusu damu kupita au kutoka. Kwa hiyo ziko pale valve, mitral valve, aortic valve ziko pamoja na huduma nyingine nyingi zinahusiana na upasuaji wa moyo ambao mwanzo hazikuwepo kwenye kitita cha Najali, Wekeza wala Timiza. Kwa hiyo this time tumejitahidi kuziingiza hizo huduma ili kuweza kufika huduma 800, 1815. Kwa wananchi, mimi niseme tu kwamba nitoe wito tuchangamkie vifurushi hivi. Ni suluhisho la matatizo ambayo tumeyaona katika vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza, na tumekuja na suluhisho la Ngorongoro na kifurushi cha Serengeti. Karibuni sana.